Huku wakiwa wanashuka uwanjani leo Ijumaa kuvaana na Prison katika mchezo wa hatua ya 16 bora dhidi ya Tanzania Prison, kocha mkuu wa Yanga Nasreddine Nabi amechimba mkwara mzito kuwa wachezaji wapo tayari kwa ajili ya mchezo huo na watacheza kama fainali kuhakikisha wanapata ushindi wa kufuzu hatua ya robo fainali ya mchezo huo. Yanga leo Ijumaa inatarajiwa kushuka kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam kuvaana na Prison katika mchezo ambao mshindi anatarajiwa kufuzu hatua ya robo fainali ya mashindano hayo. Katika mashindano hayo, Yanga ndio mabingwa watetezi ambao wanaingia katika mchezo huo wakiwa na kumbukumbu nzuri ya kuibuka na ushindi wa mabao 7-0 katika mchezo wa hatua ya 32 bora iliyopigwa Januari 29 mwaka huu kwenye uwanja wa Mkapa. Nabi amesema, tunakwenda katika mchezo huu tukijua wazi hatutakuwa na mchezo rahisi, hususan kwa kuwa kuna presha kubwa. Hilo linabaki kwetu kama mabingwa watetezi kuhakikisha tunafuzu hatua inayofuata. Kama kikosi tumefanya maandalizi ya kutosha kuhakikisha tunashinda mchezo huu na kufikia hatua ya robo fainali. Mchezo dhidi ya Tanzania Prisons mara zote haujawahi kuwa rahisi na tutalazimika kucheza kwa umakini mkubwa. Ofisa habari wa Prison Jackson Mwafulango amesema kuwa mechi hii wanaiona kama ni mechi ya kawaida ambayo itawapa tathmini nzima ya timu hiyo ili kufanya maandalizi mazuri ya mechi ambazo zinawafuata ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara.